Mheshimiwa, unaweza ukalizungumzaje siku ya leo hasa wanawake wamekutana na Mheshimiwa Rais ikiwa ni mara ya kwanza tangu amekuwa rais?
Kwa majina naitwa Agnes Marwa, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mara. Mimi binafsi kwa kweli nimefurahi sana kuona Mheshimiwa Rais amewatambua wanawake wa Tanzania, lakini pia amewajali sana na kuona kwamba wanawake ndio walezi wa familia, wanawake ndio viongozi katika familia zetu, lakini kikubwa zaidi yeye kawa mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa rais. Kwa hiyo ameona kwa mara ya kwanza awaite wanawake ili kukaa na sisi pamoja, kutupa mpango kazi wake. Kwa kweli tulipokuwa tuko huko nje, watu wakiongeaongea tu, au watu wengine ambao wanawake ambao wako nje na wananchi wengine ambao wako nje ambao hawajawahi kumsikiliza, unaweza usielewe kwa sababu watu wanaongea mambo ni mengi, wengine wanaongea ongea tu vitu ili mradi wameongea. Lakini kwa kweli mpango kazi wa Mheshimiwa Rais ni mzuri sana. Ni mzuri sana kwa kina baba na wakina mama. Kwa hiyo hata wanaume msiwe na hofu, kwa sababu tumeitwa wakina mama na nyinyi mtapata zamu yenu, mtaitwa. Isipokuwa tu tunaamini kabisa anapokuwa mama mbele, mwanaume yuko nyuma yake, na anapokuwa mwanaume nyuma, basi mwanamke yuko mbele yake. Kwa hiyo mimi niseme tu tunampongeza sana Mheshimiwa wetu Rais, kwa kweli ameongea mambo mazuri sana na amesisitiza Mungu akitujalia kwa kadri ya mapenzi yake na akimjalia yeye uzima na afya njema, tumuombee, atatekeleza yote yale yaliyoombwa katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na yote walioahidi wananchi atayatekeleza kwa kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombee. Sisi wakatisha tamaa huko mtaani tusimkatishe katishe tamaa. Tujue kwamba sisi tunapaswa kumwombea, lakini tunapaswa kuwa wamoja katika taifa letu la Tanzania, tukiwa tunajua kwamba akianguka Mheshimiwa Rais tumeanguka sisi wa Tanzania, hakuna mtu mwingine. Nchi nyingine zitabaki kutucheka. Kwa hiyo tunapaswa kumwombea, lakini tuwe wamoja kwa umoja wetu, wanaume kwa wanawake, tushikamane tukijua kwamba yeye ametuongoza mbele jemedari wetu, na sisi tuwe nyuma yake kwa umoja wetu, ili tushinde, tuivuke yungwe hii, ili Tanzania yetu yenye umoja, ushirikiano, amani, lakini yenye uchumi wa kati sasa uende juu zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu wanawake tumefurahi sana, tunampongeza sana na Mungu ambariki sana. Wanawake wote tuko nyuma yake mama, tunasema kwamba tutaweza. Mwanamke hajawahi kushindwa hata siku moja. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya wanawake, sio wanawake wengi, nafikiri inaweza kuwa 2%. Naamini kabisa wanawake wa Kitanzania sasa wameshajitambua, wameshajielewa, na ndio maana mmeona hata mawaziri wetu na sisi wenyewe wabunge tunashiriki tuwe mara kweli, sababu baadhi ya wanawake wachache wanaotaka kutuyumbisha yumbisha, sijui wanapata wapi hizo guts za kumshusha mwanamke mwenzie, lakini mimi naamini kabisa wanawake wa Kitanzania sasa hivi tuna umoja, tunashirikiana kwa umoja wetu na tutashirikiana kwa umoja wetu kama alivyotuambia mama, yuko mstari wa mbele, lakini ametuonyesha anawainua wakina mama kwa nguvu zote. Kwa hiyo na sisi tumtie nguvu ili kusudi wanaume pia wajue kwamba wakina mama wanaweza, kwa sababu hata kabla wanaume walikuwa wanajua kabisa kwamba wakina mama wanaweza, kwa sababu sisi ndio wapishi, sisi ndio wazazi, lakini sisi ndio walezi wa familia. Na zaidi ya yote mimi naamini kabisa sisi ndiyo viongozi wa wanaume. Kwa hiyo tunaomba wanaume mtusapoti, wakina mama tumeshashirikiana, tumekuwa na umoja. Basi mkikuta wakina mama wana hitilafu kidogo, nyinyi muwe mstari wa mbele kuwakutanisha, kuwapatanisha, kwa maana ya kwamba mama anapokuwa na umoja, nyumba imara inasimama. Naamini kabisa Tanzania imara bila mwanamke haiwezekani. Kwa hiyo mimi ninachokiomba tu Watanzania, wanaume, wanawake, vijana, wazee na Watanzania wote kwa ujumla, tumsimamishe mwanamke, tumsimamie mwanamke, kwa maana ya kwamba mwanamke anaweza, mwanamke anaweza kulisimamia taifa. Lakini mkae mkijua kabisa kwamba mwanamke akimuomba Mungu maombi yake Mwenyezi Mungu anapokea direct. Kwa hiyo Tanzania tutafika tu kupitia mama yetu, mheshimiwa wetu mpenzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee.